Ngoja. Hauna kaboflo?
Julia utapata auntie yako hapa amekubaia maboflo.
Kalekye. Kuishi na Wakenya ni kama kuishi na paka. Mtu anatoka asubuhi hata tembo pia ngumu hawezi acha. Halafu anarudi jioni kama ameshiba.
Ujiforce kwake kwa nyumba. Ulikuwa unataka ukiamkanga upate buffet imekungoja.
Wacha nikwambie. Chakula ni basic need. Afadhali unyime mtu mapenzi lakini chakula umgawe at least.
Sasa juu hapo unapigwa vita baridi. Umeamua aje?
Naona niende kwa mzee.
Mzee mgani?
Mudi ya Wuori. Hiyo ni swali gani unaniuliza? Nikisema mzee namaanisha Brayo.
Kama uko na historia kwa associate na council mzima ya elders. Kuna makosa nikiuliza mzee mgani? Mara Brayo, Onyi, Njuguna. Ai, kiti ya men's representative ikitokea, huyu apewe tu. Ulifanyaje huyo mjamaa hadi akaamua kukubali mtoto?
Nikuulize, na wewe venye results zako za form 4 zilikuwa chini, ulizikataa?
Juu ni wewe ulimark hizo exam. Ona huyu nyenyenyenye.
Huyo mtoto alitoka kimfanana hata kuniliko, hakuna venye angekataa.
Na hapo si ndio DNA imeamua kukushtaki yake.
Lakini mimi siwezi endelea kukula hizi shida kama huyo mtu ako around.
Haya, we funga virago basi uchangamke kabla hujakufa na njaa hapa.
Halafu Kalekye, unaweza kuwa na kamchele unifungie ile design ya njugu karanga at least niendange nikikula.
Pana, kitu niko nayo tu kwa nyumba ni muhogo, utakula hiyo?
Hai! Afadhali njaa iniue, asanti.
Yaani nakusaidia na bado unaringa. Hey!
Mwanake mũthingu angiuma nakĩ ainainie kĩrĩma gĩa Zayuni, ainainie, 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 ainainie kĩrĩma gĩa Zayuni.
Buda, unafanya nini?
Wapi?
Mbona unapaka avocado juu ingine?
Because I can afford it. Why not?
Eh, okay. Inakaa unaishi life ya Kimeiweather.
Brother, ile hard to get hizi avocado zimenichezea. Acha nijifurahishe jamaa.
Enyewe hapo ni ukweli, unafaa ujifurahishe. Ba nikuulize, umefikiria kuinvest do?
Enyewe. Na hii joto itabidi nimenunua tu vest.
Kanyagia tu hiyo story hapo hapo.
In fact, nataka kununua viatu specifically za kukanyagia story. Why?
Eh, enyewe si uongo. Pesa inaweza badilisha raia kama kaseti. Sasa fala kama huyu unamwekanga karibu hivi kama tishu ukiwa na typhoid. Hapa naona tukijisaidia sana sana. Na nikuuliza, ama ex wako bado hajakuja kufisi ama bado habari hajaipata?
Hawa my ex itabidi watafute huyu kijana anaitwa YY, sababu mimi nina ZZ kwa pesa.
Na ku ZZ ndio kusema?
Sikurara as in ZZ Z. Ah, kwani hauna pesa?
Buda, wewe ni mlaini. Uko na lines kama zile za wasichana kwa kichwa.
Hiyo inaitwa kukua aligned. Itabidi FIFA wanitafute wanipatie ile kazi ya kuwa linesman.
Enyewe itabidi. Hapo itabidi. Lakini bro, on a serious note, nafaa nikutafute nikuchanue vile utainvest hii do. Ama bila, hii do itaenda tu into waste.
Sawa, mi niko
Uko sure?
sure
Sawa. Acha mimi nipige pige raundi mbili tatu pilka pilka nijue ni aje. Si tutagongana?
kama vichwa vya habari.
Safi. Sawa mdoe. Eh? Poa, wewe tagongana. Acha nione mtoto anishikia veve huku mbele.
Hata ukiniita songo siwezi kataa kuitika. Pia tutachapiana kama chapo. Hii imegonga ukuta. Hiyo tu nimelazimisha. Anyway, ni sawa. Lakini Mungu, why me?
Hey! Hey! Hey!
Eish, Truphena Matalanga. Eish!
Hey!
Eish! Hey.
Ebenezer Mayoka Tinje. Ladies and gentlemen, I'm back due to public demand. Duru za kuaminika zimeniarifu kuwa mumenimiss kama ile penalty ya Roberto Baggio 1994 World Cup. Lengeni stress Joe. I'm back kama mgongo. In the area.
Wa, unataka kusema huyu ni ex wangu?
Ah, excellent tena.
Ai, so ulikuwanga ex girlfriend. Technically this is an ex-son.
Okay, if you insist.
Nashukuru Mungu kama ako alive.
Kwani alifaa azaliwe na exportiwe Europe kama French beans?
Vile unakuanga na appetite. Zunguko ushamkula kama vile umbwa anakulanga watoto wake.
Siku hizi kukula na kulanga tu ni mapose tu. Appetite ilipotea, imagine.
Naweza mu identify kidogo.
Hakuna shida. Huyu ni mtoto wetu.
Salala Matalanga.
Sema baba.
Ingekuwa sikujui, ningesema umeibia Brian mtoto.
Wanafanana?
Huyu amebakisha kuweka lollipop kwa mdomo na kuanza kusumbua wafanyikazi kwa hii estate.
Ni coincidence tu. Si unisaidie angalau hata suitcase. Tutembee.
Saidie Paraji. Sasa huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Athanasius Omutekete.
Wa Omutekete.
Kama nyanya yangu.
Wa. Amekuja na picha.
Oya.
Niaje champ?
Raundi hii sisi si maaref nini?
Ai, si ni maarifu buda, mbona tukosane?
Raundi umeingiza Njugush kwa ujangili. Unadai kuniondoa nini?
Mbona tena?
Nasikia nyinyi ndio kusema hii mtaa.
Ai. Nani amekuchapia hiyo story?
Mama mboga anasema Njugush ana buy fruits, alafu anajipanguza mkono na spinach ya 15 bob.
Kwani watu unusa harufu ya pesa huku nini? Yaani mtu hawezi omoka chini ya maji mtaa. Ah. Ni gani? Ah. Hapana buda, si hivyo. Unajua tunajaribu tu kugo green, unajua story za tuna reduce tu story za kutupa tupa takataka na ku usage of papers, unaelewa?
Juu hizo noti zimetengenezwa na carbon fiber nini?
Eish. Pia unajua carbon fiber? Huh?
Ni vitu kidogo sana sijui mtaa.
Sawa consultant eh?
Sasa hizo pesa zenyu najiingizaje ndani? Nasikia wewe ndio mtu wake wa mkono.
Vile umesema tu. Mi ni ule jamaa, mi ndio KYM. Yeye ndio kusema, yeye ndio Don, yeye ndio Big. So
Ako kejani
sidhani. Ako tu zile maraundi zake, maraundi raundi tu, mapilka pilka zake.
hapo kabisa. Wachani msake nyonge vitu mbili tatu na yeye.
Oh. Sawa basi, si utamgotea. Oh, alafu cheki. Mgote.